Ni mchezo ulioshika hatima ya klabu ya Yanga. Ni mchezo ambao Yanga wanahitaji alama tatu ili waweze kuvuka kwenye hatua ambayo inafuata kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi, huku Singida Big Stars wao wakiwa wanahitaji sare ama ushindi wa aina yoyote kuweza kuvuka kwenye hatua inayofuata. Ni Yanga dhidi ya Singida Big Stars majira ya saa 2 na dakika 15. Hii ni Swahili Media, ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa hii leo. Golini kama kawaida Eric Johora. Kocha Cedric Kaze anaendelea kumtumia Eric Johora golini, hasa pia kutokana na ubora wake aliokuwa nao kwenye mchezo uliopita. Tuliona namna ambavyo alivyokuwa ni mtulivu, lakini kwenye mazoezi kitu pekee ambacho amemuongezea ni kuweza kuwa na utulivu pale ambapo anakuwa anarudishiwa mpira. Lakini pia bwana mdogo Ali Saidi kutoka chini ya miaka 20, yani kikosi B kwa upande wa klabu ya Yanga, yeye pia apata nafasi moja kwa moja kwenye eneo la beki wa kulia. Wakati huo pia beki ya kushoto atakuwepo bwana mdogo David Bresson ambaye naye pia si mchezaji ambaye anapata nafasi mara kwa mara kwenye ligi. Hivyo ni wakati wake pia kuweza kuonyesha wanayanga kile alichonacho. Ni mchezo mwingine wa pili ambao angalau pia anataka kuonyesha mambo mengi. Wakati huo pia mabeki wa katikati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya klabu ya Yanga. Tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza wakati wote. Ibrahim Bacca kama kawaida anaendelea kumweka nje Abdalla Shaibu Ninja, ambaye hata huku kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi balaa limekuwa ni kupata nafasi. Hivyo kwa upande wa kocha Cedric Kaze anaendelea kumwamini Ibrahim Bacca pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto waweze kuonyesha kile ambacho walichonacho. Hivyo kwenye eneo la ulinzi litakuwa namna hiyo. Wakati huo pia eneo la viungo wa katikati yupo Zawadi Mauya, alikiwasha kwelikweli mchezo uliopita, hivyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia kwenye upande wa kiungo hapo hapo Zawadi Mauya hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na kiungo mpya ndani ya klabu ya Yanga Mudathir Yahaya. Tunafahamu kwa upande wa Mudathir Yahaya mchezo uliopita baada ya kuingia wanayanga walienjoy, hasa pia kutokana na namna ambavyo alikuwa anacheza wakati wote. Unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho aliweza kukiofa. Wakati huo pia kwenye eneo la kiungo mshambuliaji atacheza Faridi Musa. Faridi Musa tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri kweli kweli, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza wakati wote. Bwana mdogo Clement Mzize atakuwa akitokea kama mshambuliaji wa pembeni, yani winga ya kulia, hasa pia kutokana na aina ya mfumo ambao amekuja nao Cedric Kaze, ni kwamba utakuwa pia unamruhusu zaidi Mzize kuingia katikati. Lakini pia Dickson Ambundo atakuwepo winga ya kushoto. Mchezo uliopita ndiye ambaye aliweza kupachika goli la kichwa dakika za mwishoni. Kwa hiyo anaendelea kuaminiwa. Wakati huo pia Lazarus Kambole muda wake pia kuendelea kuwaonyesha wanayanga kwamba labda angalau ana kitu alichonacho. Mchezo uliopita wengi hawakuweza kuridhika kwa kile ambacho waliweza kukitoa. Sasa hivi wengi ambacho wanatamani kukiona ni namna ambavyo atakuwa ni mtulivu, ni namna ambavyo ataweza kuwaonyesha wanayanga kwamba angalau kama ataweza kufunga basi linaweza likatokea jambo na kuweza kuaminiwa kwenye upande wa ligi. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwa upande wa Yanga kuanza moja kwa moja dhidi ya Singida Big Stars. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho unadhani Yanga watatoboa mbele ya Singida ambayo imekuja full mkoko? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.